Unakuja kwenye Clouds E, ni kwamba nilikuwa nataka nikuulize, wewe kuwa Tip Top, umeelewa? Madee kuacha mziki alafu akaja akatoa mziki leo hii, yani ngoma yake, kitu gani ambacho kilikujia akilini mwako wakati anaposema yeye alikuwa anataka kuacha mziki?
Oh, kiukweli ni habari ambayo mimi mwenyewe pia sikuwa nimeitegemea.
Uwe mkweli kidogo basi.
Yani afu ukweli wangu siwezi kupata kwa mtu mwingine, kwa hiyo unapaswa kuamini ninachokwambia tu. Yeah, kwa hiyo mimi pia sikuwa nimetegemea kuwa anaweza kufanya vile, kwa sababu mimi nikimtazama yeye bado ni mtu ambaye biashara ya mziki anaweza akaendelea kuifanya. Yani bado ana uwezo wa kwenda studio, ana uwezo wa kupanda jukwani, ana uwezo wa kufanya promotion ya kazi zake, anaweza kwenda kwenye interviews na sehemu zote ambazo anaweza kufanya biashara ya mziki, tunazungumzia mambo ya merchandise na vitu kama hivi. Kwa hiyo ilinistaajabisha kuona kwa nini anataka kufanya hiki kitu. Nikajaribu kuongea naye, unajua zile, lakini hakuelezei vitu in details yani. Na sometimes unajua by age ameniacha umbali mrefu sana. Kwa labda kuna vitu alikuwa ninahisi yeye anaviona ambavyo mimi sivioni. Kwa hiyo jaribu kumshawishi bwana, una nafasi ya kuendelea na nini. Na mwisho wa siku baada ya hapo ndo tumeona jana nafikiri mziki umetoka. Kwa hiyo ni kama alijaribu pengine kwa kutumia mziki kuwaambia watu kwa nini anaacha mziki. Nafikiri ndo alichagua hiyo njia.
Wewe na Dogo Janja mko under Tip Top Connection under Madee. Na tukizungumzia under Tip Top Connection, meaning that kuna vitu ambavyo wewe mnavipata through Tip Top Connection. Mziki wako umekuwa ni wa leo, kesho, kesho kutwa unapumzika, mara unakuja, unaingizaje hela kwenye Tip Top Connection? Ama Tip Top Connection wana invest vipi kwako wewe sasa hivi?
Kwanza niweke vitu sawa. Tunasema sana Tip Top Connection, lakini kitu ambacho kinatusimamia ni Manzese Music. Kwa maana Tip Top tena haiexist kama labda music label tena. Kwa hiyo ni Manzese Music. Na namna ambavyo wanaingiza fedha, bahati nzuri ni kwamba unajua kwa mfano kwenye digital market, hasa tunazungumzia hizi digital platform kwenye music ni lifetime business. Pengine mimi leo unaweza kukutana naendelea na taratibu, nimetoa labda Acha Nipepee kama wimbo wangu wa mwisho, lakini bado napata hela kutokana na Ukiniacha ambayo nimefanya na Barnaba, labda bado napata hela kupitia Acha Iwe ambayo nimefanya na Janja, bado napata hela kupitia Sishirikishi Mtu, bado napata hela kupitia Karibuni Kibana, ngoma nyingine. Kwa hiyo unaona kwamba sio lazima sana utoe wimbo mara kwa mara ndio uweze kutengeneza fedha kwenye hizi digital platform. Lakini pia mbali na hivyo, tumeona tumekuwa tukifanya shows, na bahati nzuri mimi ni moja ya wasanii ambao wanafanya shows na kila taasisi. Yani tunafanya show za watu wa media, tunafanya show za corporate, tunafanya show za mtu mmoja mmoja zile kwamba njoo Katavi, unajua zile. Kwa hiyo hela inapatikana na Mwenyezi Mungu ni mkubwa, tunaendelea kuishi.
Okay.
Yeah.
Wanasema kwamba mikoani kuna hela. Na hapo umesema tu ama unapigiwa simu njoo huku njoo kule. Kwa nini Bongo kunakuwa kuna uhaba wa hizi shows?
Oh, Dar es Salaam nafikiri pengine kuna sababu nyingi, lakini moja ya sababu nyingine, unajua wasanii wengi wanaishi Dar es Salaam.
Dar es Salaam.
Kwa hiyo pengine kwa kiasi fulani, inaweza kawa sio sana, lakini kwa kiasi fulani wasanii wanakutana sana na audience wakiwa Dar es Salaam. Kwa hiyo pengine kuwashawishi watu waje kumuona mtu ambaye let's say labda Shadee Night Club ambayo wasanii mara kwa mara wanaenda wakiwa hawana hata show eneo hilo, alafu labda siku moja unawaambia tena mashabiki walipe viingilio kumuona mtu ambaye kila siku wana ball naye labda kwenye eneo hilo hilo, inakuwa ni challenge. Lakini mikoani ni sehemu ambazo tunaenda by chance sana. Kwa hiyo ikitokea bwana leo hii Mwanza Maarifa anakuja, maana yake watu wanakuwa wana shauku ya kutaka kwenda kumuona Maarifa kwa sababu hajawahi kutokea eneo hilo kabla. Ni hivyo hivyo kwa maeneo mengine ya mikoani. Kwa hiyo nafikiri hiyo ndio advantage ambayo tunakuwa nayo kwa shows za mikoani ukilinganisha na za Dar es Salaam.
Okay. Tukaenda kwenye maisha yako binafsi, you have a foundation ambayo una run. How do you run your foundation ambayo Maarifa and Education?
Oh, inaenda poa na ninamshukuru Mungu kwa kuanzia kwenye kilele cha siku ya mtoto wa Afrika kupitia kampeni ya Nawajali ambayo ndo inabeba kauli mbiu ya NGO. Ilikuwa tumekusudia kwenda kutoa taulo za kike kwa wanafunzi wa darasa la 7 waliopo shule ya msingi Kibaha, na lengo lilikuwa sio kwenda tu kufanya event. Sisi tulikuwa tumekusudia kwenda kutatua tatizo, kwa sababu tunafahamu changamoto ambayo mabinti wengi wanakutana nayo wakiwa shuleni. Wanapoteza siku nyingi za darasani kwa sababu ya changamoto ya taulo za kike. Kwa mujibu wa UNESCO ni nchi zote zilizopo kusini mwa jangwa la Sahara, maana yake Tanzania ikiwemo, hizi Kenya, Rwanda, Burundi, hizo nchi zote zina hiyo changamoto. Kwa wastani zaidi ya 10% ya wanafunzi wa kike wanapoteza siku za darasani kwa sababu ya changamoto ya taulo za kike. Kwa hiyo kwa mfano kwenye wanafunzi 1000, wastani wa wanafunzi 100 wana hiyo changamoto, na hiyo inapelekea wapoteze zaidi ya siku 20% ya siku za darasani.
Ukifanya mahesabu hiyo 20% kwa zile siku za masomo ni zaidi ya siku 40. Kwa hiyo unaweza kuona ni siku nyingi kiasi gani watoto wanapoteza darasani kwa sababu ya changamoto ya taulo za kike. Kwa hiyo niliona hiyo na kupitia shirika tukajadiliana kwa pamoja, tukaona kwa namna gani tunaweza tukaondoa hiyo changamoto. Lakini sasa kilichotokea kweli tulienda tukakabidhi, lakini tukagundua pengine shida sio tu taulo za kike. Shida nyingine kubwa ni uelewa juu ya elimu ya hedhi salama. Yaani hiyo ni changamoto kubwa sana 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 sana, kwa sababu unaweza fikiria tu Shadee, tuko Kibaha hapo tu ambako ni pembezoni kabisa mwa jiji la Dar es Salaam, lakini watoto hawafahamu juu ya matumizi ya taulo za kike. Kwa hiyo unaweza ukafikiria vipi kuhusiana na Mpanda, vipi kuhusiana na huko Tukuyu, Malinyi huko Sengerema, unaona yani shida ni kubwa kiasi gani. Lakini pia pengine nitumie nafasi hii kutoa wito sasa kwa wadau pamoja na serikali kuwekeza nguvu sana katika eneo hilo, kwa sababu kuna kauli inasema ukimkomboa mwanamke umeikomboa jamii. Kwa hiyo kama tutatengeneza msingi mzuri kwa mabinti kuweza kufikia viwango bora vya elimu yao bila changamoto zozote ambazo tunaweza kuzikabili, tutakuwa tumewasaidia kwa kiasi kikubwa sana.
Okay.
Yeah.
Now what about the investment? Wewe unaiendeshaje Maarifa Education and Education? What about the investment? Wewe unaiendeshaje Maarifa and Education? Kwa sababu ukizingatia lazima pale kuwa kuna funds ambazo zinaingia, lazima kuwa kuna hela ambazo zinaingia ili uweze kuirun, na tunafahamu kwamba wewe ni mwanamuziki, au sio bwana? Shows ndo kama hivyo, ukienda ukipiga haya tena ujiangalie wewe tena, unaendeshaje foundation sasa pale kati?
Oh, kwa kuanzia natumia fedha zangu za mfukoni. Yes, kwa sababu mimi ninachoamini kutoa kunahitaji zaidi utayari kuliko kiasi gani uko nacho. Kwa hiyo mimi nimejiona niko tayari kwa hiki hiki kidogo ambacho Mwenyezi Mungu amejalia upande wangu na timu yangu. Lakini matamanio yangu ni kufanya zaidi, na iwapo Mwenyezi Mungu atajalia kwa mipango ambayo tuko nayo ni kufanya kuwa na huo utaratibu wa kutembelea shule zote za msingi Tanzania nzima, na lengo tukiwa tumechagua darasa la 6 na darasa la 7 ambao tunaamini tayari wameshapevuka na wanahitaji sana taulo za kike ili ziweze kuwasaidia katika kujistiri wanapokutana na hiyo changamoto. Kwa hiyo mpango uko hivyo. Namna gani napata fedha? Kwa sasa ni mimi mwenyewe, lakini ndo nitumie nafasi hii pengine kuwakaribisha sasa wadau pamoja na serikali na yeyote ambaye anaweza akaona anaweza kuteam up na sisi ili kuweza kukabiliana na hii changamoto sawa na vile ambavyo tunahitaji. Yeah.
Asante sana. Cha mwisho kabisa, what is the way forward kwako wewe na mziki?
Oh, nafikiri anytime soon tutaleta wimbo kwa sababu ndo msimu wa sikukuu, mafiesta yanakuja manini. Kwa hiyo hivi karibuni baada ya Madee kuwa ameachia wimbo hapo, nafikiri next project nitatokea mimi mwenyewe hapo kuendelea na taratibu zangu.
Poa poa, asante sana. Huyo alikuwa ni Maarifa kwenye Clouds ya Clouds TV featuring Shadee. Thank you for watching. Back to you, Mate.